Ya wale waliokombolewa, jiulize kama utakuwepo siku ile Yesu atakapoita wakombolewa. Jameni, kwamba imani hiyo ya kweli ni mushinde huyo muovu. Bwana najileta mbele zako, napiga magoti nikiomba imani hiyo ya kweli ni mushinde huyo muovu. Nyumba ni sawa, Yesu anapokuwa nyumbani, mambo yote ni shwari. Yesu anapotawala nyumba, nyumba zetu zitakuwa na usalama. Yesu anapoketi kati yetu, wazazi, watoto, furaha tele. Yesu anapokuwa kwetu kiongozi. Heri waketini waume zenu mkinyenyekea katika Bwana. Waume pendeni wake zenu vizuri na kuwatunza katika hekima. Upendo msingi wa yote. Yesu akitawala, nyumba zetu zitakuwa mbingu ndogo tukimwalika Yesu.
Sasa yule mama akakamata mikate anapokuwa ametia ndani sumu, akafanya nini? Akampatia huyu mwenda wazimu. Sasa huyu mwenda wazimu akaweka mikate hiyo akuikulaka, akaenda tu mjia na iko nasema, ukitenda mema unajitendea wewe mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea wewe mwenyewe. Anapokuwa akipita mjini. Hata anatuambia watoto wa huyu mama ambaye alimpatiaka hiyo mikate inapokuwa ndani sumu, wakakutanana naye njiani. Wanapokutanana naye njiani, Juna ni rafiki wa watoto. Wakamsalimia, habari, ukitenda mema unajitendea wewe mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea wewe mwenyewe. Akasema mzuri. Na walikuwa ni watoto wa huyu mama ambaye alitiaka ndani ya mikate sumu. Sasa akakamata ile mikate akaigawanyia watoto wa ule mama. Sasa wagawanyiaka, akawamalizia mikate yote, akapita nao wakaenda nyumbani. Watoto walikuwa wakishafika kwao, wakianza lia se tumbu imeuma. Sasa huyo mwenda wazimu njoo atakufa, lakini watoto wake ndio walikufaka. Kwa hiyo Mungu atubariki. Tutaomba. Asante Mungu kwani uko mwema kwetu. Sisi watoto tunapotoka jifunza, tunaomba utupatie roho kila siku ya kutendea wengine mema, ili utakapokuja kutulaki mawinguni. Uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Tuingilie sasa somo la lenyewe la leo lisemalo faida za kicheko. Faida za kicheko. Faida za kicheko. Lakini jana kupitia magonjwa, namna ya kuepuka magonjwa ya kichwa, namna ya kupunguza magonjwa ya kichwa na akili, kulikuweko kitu ambacho tunasema inaomba kucheka. Inatubidi tuwe na cheko. Hasa leo tutazungumzia faida ya kucheka. Ndugu mpendwa, kuna wengi ambao hawajui kucheka. Ukaluwa sonza no mundu nakusaga. Iwalwa sosa ngange shetani mbe nongo twangabu tuchambele.
Yako tumefika kwa wakati. Nasema tunataka kujifunza neno lako, uwe ganda nzuri ambayo itatufikisha katika ufalme wako. Tunaomba machache kwa jina la Yesu. Kichwa cha fundisho inasema watoto ni baraka. Wazazi, mnajua kwamba watoto ni baraka? Baba, mama, ukimlea mtoto wako vizuri atakuwa baraka kwako.
Wazazi, mmepewa kazi ya kulea watoto, si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo msilale usingizi, muwaombee na kuwaelekeza kwa Kristo. Wazazi muwalee kwa upendo na huruma na kuwapa mapashwa yao ya kimwili na kiroho. Watoto muwaheshimu wazazi na.
Tunaweza kuona ya kwamba Efeso ilikuwa na taa za barabarani kando ya barabara yake maarufu ya Arcadius, ambayo Ammianus aliandika hivi juu yake: nuru ya taa usiku mara nyingi ililingana na nuru ya mchana.
Bali ataka tutende kazi yake.